Chino Wanaman leo anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na anasherehekea wakati ambapo amejipata sasa hivi. Ametoka katika maisha magumu ya kimaskini. Alishawahi kusimulia pia kwamba amewahi kuwa mwizi, kibaka, lakini leo hii ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa sana na amekuwa akisaidia pia vijana wenzake ambao amepambana nao pamoja na mengine mengi sana ameyafanya. So ameandika ujumbe kwenye page yake ya Instagram hapa akiweka video ambayo inamuonyesha akiwa na Nay wa Mitego studio wakikamilisha moja ya projects, alafu ameandika happy birthday to me, leo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Kiukweli namshukuru Mungu sana kufikisha miaka 30 kwanza. Pili, nafurahi kuweza kupewa nafasi ya uhai mpaka wakati huu, maana kuna mengi sana nimeyapitia na yametokea kwenye maisha yangu na nyinyi mkiwa mashahidi. Niliweza kupata ajali mbaya sana nikiwa nimekaa siti ya mbele. Ile moment ipo mpaka leo kwenye kichwa changu, na sijui nilimtendea kipi kizuri zaidi Mungu wangu kiasi cha kuokoa maisha yangu na kunilinda kwenye matatizo mengi sana. Sijui kwa sababu napenda watu, sina roho ya choyo, sina roho ya kisasi, sijui kukasirika kwa sababu ya roho yangu iliyojaa upendo, huruma kupita kiasi na kuweza kusamehe kwa kila ninachofanyiwa na watu. 9, 10, asante sana Mungu wangu kwa sababu wewe ndio ulioniumba na ukaamuru nije duniani kwa njia ya umaskini. So kuna watu wanaona sistahili kuwa hapa kwa sababu ya njaa zangu na hasira za kuendelea kupambania maisha yangu. Kuna wengine nao wamegeuka mamluki na kusahau wema wangu zaidi. Vibaya vya kutengenezwa vinasambaa zaidi kuliko mema ninayoyafanya. Asante, nimeyapokea yote kwa sababu wewe ndio ulionifanya niwe hapa leo, na sisi ndio watoto wa kitaa, tumeshazoea changamoto lakini bado tunafosi na kuzaliwa masikini sio sababu na wewe ufe maskini. Tuendelee kufosi wanaume. Hashtag brand new joint kwa mwaka huu 2025. So hapa ameweka hiyo video akiwa na Nay wa Mitego studio na kuandika.